Kwa upande wenu Mafia Promotion, maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea kwenye pambano hili, tumeshuhudia mabondia wakipima uzito pamoja na kucheki afya.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo siku imeenda vizuri. Sabelo Ngebinyana amefika na mabondia wote wamepima uzito na kuna mshabaha wote ambao umetokea, basi ni kuhakikisha kwamba pambano linafanyika na sio kufanyika tu, ni kufanyika katika mazingira mazuri, namna nzuri na watu kufurahia kile kilicho kizuri. Lakini tunawaambia Watanzania, tumeandaa hii inakuwa ni ya ki-VIP. Kiingilio chake kama tungechaji ilikuwa ni $150, lakini tukasema ni special invitation kwa ajili ya maximum number, ili tutakapokuja kusema sasa tunafanya nyingine ya hadhi ya juu, tuelewane namna ambavyo tunavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wametusupport, lakini sisi kama Mafia Sports Promotion pamoja na Mafia Academy pamoja na Mafia Legacy Company Limited, na hii yote tunawashukuru wadau, waandishi wa habari kwa namna ambavyo watu wamesubiria jambo, na kesho biidhnillahi karimu tunaenda kuona wakiminyana mabondia wote katika kuhakikisha mechi zinakwenda vizuri. Matarajio yetu ni kuona michezo mizuri kutoka kwa mabondia, kwa sababu walimu kuanzia hapa Mafia Boxing na wote mabondia wengine ambao wameweza kuandaa mabondia wao kwa ajili ya kucheza ni wenye kuweza kuleta hamasa na kusema kwamba wameandaa timu zao, vijana wao na watu wao kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo kila bondia ana utimamu sawa sawa na kila bondia amejiandaa sawa sawa. Kikubwa tu watu tuje tutazame kile kilicho bora ndani ya ring hapo, kwa sababu ring ina mwenyewe, ring ina bondia, bondia ndo atatuamulia yeye kwa kadari yake Mwenyezi Mungu siku ya kesho atazalisha nini. Yes.
Nyinyi kama waandalizi wa hili pambano, najua mmeshapitia kwenye kambi za hao wa mabondia, tuambie joto liko juu kiasi gani?
Mechi ni kubwa, mechi ambayo ina mkanda WBC ya Afrika sio mechi ndogo, ni mechi kubwa na tunapata simu nyingi, tunapata mialiko mingi tokea tumetangaza ile tangazo na kuonyesha kwamba hii belt inapiganiwa bara la Afrika, Tanzania. Tena sio Tanzania, Mbezi Msumi jijini Dar es Salaam for the first time imekuwa ni exclusive kwao, kwa sababu wao hawakutegemea sehemu kama hii kiweze kuwepo uwekezaji kama huu ambao tumeufanya na ukubwa kama huu ambao tunaenda kulifanya jambo. Ni jambo la kushangaza kwa wao, lakini kwetu sisi ni vitu vya kawaida. Na nasema tena biidhnillahi karim, inshallah hii tuna test mitambo, lakini tutafanya kikubwa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Asante.
Jina langu ni Hamisi Mwakinyo, ni kocha wa Ibrahim Mafia, ingawa tupo karibia makocha watatu katika kamisheni hii.
Maandalizi kuelekea kwenye pambano hili kwa upande wenu, ukizingatia kwamba ni pambano la ubingwa, lakini bondia ambaye mnaenda kucheza naye ni moja kati ya mabondia ambao wamekwishawahi kuwepo hapa Tanzania, wana uzoefu wa kucheza mchezo wa ngumi. Nyinyi kama kambi ya bondia Ibrahim Mafia mmejiandaje kuelekea kwenye pambano hili?
Mimi nasema maandalizi ni mazuri sana, tumejiandaa vizuri kwa sababu kampuni ya Mafia Promotion imejizatiti katika mchezo huu. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri, tunachoomba tu Watanzania dua zao ili tuweze kumsupport kijana wetu, kutuletea heshima katika nchi yetu.
Kocha Ibrahim Mafia katika ranking kwa maana ya mabondia wote yuko nafasi ya tatu sasa hivi.
Ndio.
Kitu ambacho anataka kukifanya dhidi ya Sabelo Ngebinyana ni swala la kitaifa. Pengine maandalizi yako, ujazo ambao umemwandaa kisaikolojia, lakini pia maandalizi kwa jumla yako.
Maandalizi ni mazuri kwa sababu nimejaribu kuangalia mapungufu ya mabondia ambao walishacheza naye mpinzani huyu. Kwa hiyo tukajaribu kuyafanyia kazi mimi pamoja na makocha wenzangu ili tuweze kujua nini cha kuweza kufanya tuweze kushinda fight hii.
Umewanoa mabondia wengi wakubwa, na kabla ya mchezo huu Ibrahim Mafia kuna mchezo ambao alitoka kucheza, na ukiangalia kwamba Ibrahim Mafia pia hana jina kubwa sana, umemwandaa pia kwamba inawezekana nafasi ya yeye kutusua endapo akifanikiwa kwenye mchezo.
Ni kweli maandalizi yake ni mazuri sana, nimemwandaa na tumeangalia mapungufu ya mpinzani, tumeona kwamba twaweza kuyamudu na kuyafanyia kazi katika fight.
Pengine kwa nguvu ambazo umemwandaa nazo ni kwa raundi ngapi? Na wakati wengine mabondia huwa wanakataga nguvu mapema. Maandalizi yake kwa ujumla ni raundi ngapi pengine atakapodondosha mpinzani?
Siwezi kusema ni raundi ya ngapi kwa sababu mpinzani wetu pia amejiandaa na tunajua kwamba wasozi wa Afrika sio mabondia alele mama. Tumeshaona kazi katika mechi ambazo zimepita wamefanya nini. Kwa hiyo tumemwandaa vizuri, kwa hiyo knockout inaweza ikatokea pale ambapo nafasi itatokea makosa na knockout itatokea hapo hapo.